Endelea Wizara ya Biashara, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa anauliza, je, serikali ina mpango gani wa kuboresha viwanda vya uzalishaji wa vyakula vya mifugo nchini? Swali hili linajibiwa na Exaud Kigahe.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imeendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji na kuhamasisha ujenzi wa viwanda nchini, vikiwemo viwanda vya vyakula vya mifugo ambavyo vingi vinatumia malighafi za kilimo kama vile mahindi, soya na mashudu ya alizeti. Mheshimiwa Naibu Spika, uzalishaji wa vyakula vya mifugo vilivyosindikwa umeongezeka kutoka tani 1,380,000 mwaka 2021/22 hadi kufikia tani 1,580,000 mwaka 2022/23. Aidha, Mheshimiwa Naibu Spika, viwanda vipya vya kuzalisha vyakula vya mifugo vimesajiliwa katika mikoa 8 kwa maana ya Arusha 4, Kilimanjaro 3, Dar es Salaam 4, Morogoro 2, Iringa 3, Mbeya 1, Pwani 3 na Shinyanga 2, na hivyo kufanya viwanda vya kuzalisha vyakula vya mifugo kuongezeka kutoka 199 mwaka 2021/22 hadi 221 kwa mwaka 2022/23. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inaendelea kuhamasisha uwekezaji katika viwanda vya uzalishaji wa vyakula vya mifugo na kuhakikisha kuwa vyakula vinavyozalishwa vinakuwa na viwango stahiki kulingana na mahitaji ya mifugo husika. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Ngonyani.
Asante sana Mheshimiwa Spika, Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali moja dogo la nyongeza lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, je, serikali haioni umuhimu wa kuruhusu vyakula kutoka nje kuingizwa ndani ya nchi? Swali B, kwa kuwa chakula cha mifugo ni ghali sana, jambo ambalo imekuwa ni changamoto sana kwa wafugaji. Je, serikali ina mpango gani wa kupunguza kodi kwa uingizaji wa vyakula hivyo ikiwa pamoja na kupunguza tozo? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nipongeze sana Mheshimiwa Msongozi kwa kufuatiliaji kuhusiana na sekta hii ya mifugo, hasa vyakula vya mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa tumekuwa na changamoto ya vyakula vya mifugo vinavyozalishwa kwa maana kusindikwa hapa nchini, ukiacha vile vya kawaida kwa maana nyasi na kadhalika. Lakini ni kweli kwamba tuna nakisi kubwa ya uzalishaji wa vyakula vya mifugo katika viwanda vyetu na hasa katika maeneo mengine. Ni asilimia 55 tu ya vyakula vingi vinavyozalishwa kwenye sekta hii katika kulisha mifugo kwa maana ya kuku, lakini maeneo mengine bado na changamoto hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tayari serikali inaruhusu vyakula vingi vilivyosindikwa kwa ajili ya mifugo vinaagizwa kutoka nje, na kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo, lakini jitihada ni kuona tunazalisha sisi wenyewe ndani. Kwa tayari hilo Mheshimiwa Naibu Spika tunalifanya kwa sababu tayari tuna nakisi hiyo ya vyakula vya mifugo vinavyosindikwa katika viwanda vyetu. Lakini kuhusiana na pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli tuna haja na tunaendelea kutoa vivutio vya kikodi na visivyo vya kikodi kwenye viwanda vinavyozalisha vyakula vya mifugo, kwa sababu kama nilivyosema asilimia zaidi ya 60 tunaagiza kutoka nje. Kwa hiyo serikali inaendelea kuweka mipango madhubuti ya kusaidia viwanda vya ndani na kutoa vivutio zaidi kwa wale wanaoingiza kwa sasa, lakini pia kwa wale wanaozalisha kwenye viwanda vyetu vya ndani, kwa sababu ndio haja kubwa kuona vyakula hivi vinasindikwa katika nchi yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Endelea Wizara ya Maji.